Kuna nyakati ama kuna muda ambao wasanii tunaweza tukawa tunawasema, lakini yawezekana huwa tunawaonea, wanakumbana na mambo mengi sana ambayo sisi wengine huku huwa hatuyashuhudii moja kwa moja, lakini wao ndio wanaokuwa na ushuhuda na wanakumbana nayo. Hayo yanaweza kawa yanawaumiza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu na wao ni binadamu na wanayapitia hayo katika mazingira ambayo ni magumu sana na si rafiki ama si rahisi kwa mtu kuyakubali ama kuyabeba kama yalivyo. Lakini pia hiyo haiondoi ile dhana ya kwamba wao ni binadamu ama wao ni wanadamu, wanaweza kukosolewa na kuambiwa ukweli. Hapo nimezungumzia wasanii tu, lakini pia unaweza tukaja kwa watu maarufu. Haimaanishi kuwa maarufu inakuondolea kinga ya kuambiwa ukweli ama basi ikupe uhalali wa kusumbua na kunafikia watu wengine. Ni kitu ambacho hakikubaliki na si kizuri kabisa. Mwijaku DC wa Instagram, I say pole sana ndugu yangu, kwa sababu nadhani ilipofikia sasa sina hakika kama inaweza ni salama sana kwa upande wako. Let's say labda kwa sababu ameshazoea maybe kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao watazungumza neno lolote lile ambalo linamjia kinywani mwake pasi na kujua hisia za watu wengine ama watu wengine wanachukulia vipi. Hivi karibuni imeibuka moja kati ya tunaweza kusema ni taharuki, kwa sababu watu wengi wamestaajabishwa na vitendo ambavyo amefanya Mwijaku, lakini kubwa zaidi ambalo wengi hawakulitarajia ni Konde Gang FC kumpiga chini kabisa na kumkataa huku akimchana live kwamba jamani, mnafiki na unafiki umezidi, kwa sababu muda wote amekuwa akiigiza kama yeye ni mfia kambi, ni mtu ambaye hawezi akaondoka ama hawezi akacheza mbali na Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang, na anathibitisha hilo kwamba yeye ni mtu ambaye atamfuata Harmonize, haijalishi kuna nini kinachoendelea, nini kinatokea na kitu gani kitakuwa upande wake. Lakini kwenye upande wa matendo imekuwa ni tofauti, na hii imejidhihirisha hivi karibuni, na kilichowakera na kuwauzi watu wengi sana ni pale ambapo anamuhusisha Kajala, Harmonize na maneno ambayo si ya staha ama si ya heshima kabisa katika kulizungumzia swala hilo. Na leo ameonekana akiripoti ofisi za mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, ambako ameanza kwa kurekodi video na kuambia anaenda huko, anaijua sheria na anaenda kuzungumza, kwa sababu wengi wanahisi kuna kosa alilolifanya la kimtandao kwa amefuatwa huko. Na hapo ikumbukwe tu kwamba Mama Abigail Chams alizungumza kwamba kuna kitu kilimpata kutokana na namna ambavyo aliiposti video ya Abigail Chams ambayo ilionyesha nguo yake ya ndani, na huku akisema kabisa yule ni kama mtoto wake. Sasa imekuwaje kwa Konde Music Worldwide? Imekuwaje kwa Harmonize? Kwa nini ameamua kumchana Mwijaku? Je, kafanya unafiki kwenye eneo gani? Kwa msanii mwenzie, kwa mwanamke au katika mazingira gani? Twende sambamba kwenye hii video. Sasa hapa ndipo ninapoenda kukuelezea na kukufungulia yote aliyoyatenda mpaka imefikia hatua Konde Music Worldwide FC ama Konde Gang FC wamemnyooshea mikono na kusema yeah, hatukuhitaji tena upande huu kwa sababu unaishi na sisi kinafiki. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, gusa alama ya kengele ili uweze kupata videos zingine na uchambuzi kama huu pindi tu tunapoweka hewani. Instagram na Facebook Hatua TV, lakini pia tuende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Kipenda like, share na ndugu jamaa na rafiki mahali popote pale watakapokuwepo. Sasa bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa kimya sana recently. Ni kipindi ambacho hapendi kashkash, ni kipindi ambacho hapendi maneno mengi, ni wakati ambao of course hafuatilii mambo mengi yanayoendelea, yuko busy na kazi zake, na ni wakati ambao kweli mtu anaonyesha ukuaji na ni maendeleo makubwa sana kwa upande wake. Na hivi karibuni watu wakiwa wanasubiri ujio wa Single Again Remix, amekuwa akiachia nyimbo tofauti tofauti, lakini pia ameachia video ya nyimbo yake ya zamani ambayo ina mahadhi mazuri kabisa na ni nyimbo ambayo imemtambulisha na kumpa heshima kwenye blogs pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa hasa Marekani, mara baada ya kuachia wimbo huu ambao yupo na malkia wa Jamaika anaitwa Spice kwenye nyimbo ya Miss Bantu. Sasa wiki hiyo hiyo ambayo watu wanatakiwa kupromo nyimbo ya Harmonize, ndio wiki hiyo hiyo ilikuwa ni birthday ya Kajala. Hapa ndipo picha linapoanza. Kwanza watu wakawa wanahusanisha matukio ya Mwijaku na namna ambavyo alimsema Kajala, alimsema Paula, Huku akisisitiza kabisa wanaume wanaotembea nao wawe makini, kama si kufilisika basi ni magonjwa ya zinaa. Alizungumza wazi kabisa. Lakini katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanadada Kajala alikanusha hicho kitu na akazungumza wazi kabisa kwamba yeye si miongoni mwa watu ambao wanaamini hivyo, wanaamini watu ni wasafi na kila kitu. Lakini yote hayo angesifia, watu wangeyavumilia na kuyabeba. Kilichokuja kuwakera zaidi watu na kuwaumiza ni ule ujumbe ambao aliuandika, huku akisema watu ambao wamemuumiza Kajala ama walimuumiza ni wapumbavu, na yeye hawezi kuwa mpumbavu mmojawapo wa watu hao ambao wamemuumiza yeye Kajala. Kweli ulikuwa ni ujumbe mzuri, mrefu, wa maana ambao kila mtu angetamani kuambiwa, kila mtu angetamani kuandikiwa, lakini kwa hiki alichokuwa amekiandika Bwana Mwijaku kweli kiliwatibua watu wengi sana wa Konde Music Worldwide. Ngoja nikukumbushe kidogo hapa. Aliandika hivi: Happy birthday. Anasema watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndiyo mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndiyo maisha hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kukupenda tena. Tunapotendewa hayo, tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kajala, umenifunza kupitia wewe kuwa kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo. Ni upotezaji muda. Ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unasamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kama ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa. Umekuwa mama Kajala. Ni ujumbe ambao ni mzuri sana namna alivyowasilisha. Ila sasa kama unavyojua na kufahamu kwamba Konde Music Worldwide, hasa Konde Gang FC, hawako tayari kuona kwa namna yoyote ile Harmonize anakosewa, ama hakuna namna yoyote ile ambayo wao wanaweza wakaruhusu Harmonize anachanganywa, anafanyiwa unafiki. Ni kitu ambacho hawataki kukisikia hata kidogo. So wameamua kumpunguza na kumchana wazi kabisa kwamba wewe Mwijaku kwa sasa ni mnafiki. Na watu wengi ukienda ukipita kwenye hizi comment ukasema da, hapo baada ya kula maokoto sasa umembembeleza Marioo, umekula hela yake ili upendezeshe ama upambe sherehe ya kuzaliwa ya mama mkwe wake, lakini pia umeharibu kwa kuwa na maneno mengi, unasahau ulichokisema awali na unasema kitu kipya. Kiufupi wewe ni miongoni mwa watu wanafiki. Mimi binafsi sina tatizo na Mwijaku kwa sababu namjua. Yaani ni kama ameshazoea hivi, watu watamsema vile awezavyo, lakini yeye haachi kufanya anachokifanya. Lakini hii haimaanishi kwamba na wewe usione tatizo kwake. Je, wewe una kipi ambacho unatamani kutueleza ambacho aidha hatukielewi kuhusu Mwijaku ama tunaweza tukakipata zaidi kutoka kwako? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, share na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.